Bwana Yesu asifiwe. Katika sehemu hii ya 8 ya kujifunza kupitia maada yenye kujulikana kama Injili ya Ustawi, tutajifunza kujazwa, kuchukua hatua nyingine ya kujazwa na Roho Mtakatifu. Tupo katika sehemu ya pili ya kitabu ambacho nimekiandika kinaitwa Injili ya Ustawi, na tunachukua sehemu hiyo ya pili inaitwa Chukua Hatua. Kwa hiyo hatua ya kwanza tulisema ni ya kubadilisha mtazamo wako. Tuliweka taarifa za kutosha kabisa za wewe kuweza kuzipitia na kuzifanyia kazi. Kwa hiyo leo tutajifunza hatua ya pili unayotakiwa kuichukua au hatua nyingine unayotakiwa kuichukua ili uweze kufanikiwa, yani ili uweze kuishi maisha ya ushindi, kuweza kustawi hapa au kuudhihirisha ule ustawi ambao uko ndani yako, ambayo ni mapenzi ya Mungu kwako. Kwa hiyo kwa leo tutaanza na daraja. Neno nitakalolisoma leo litakuwa ni neno litakalotuvusha kutoka hatua tuliyoiona jana, hatua ya kugeuza mtazamo wako, kubadilisha mtazamo wako, kuingia kwenye hatua ya kujazwa na Roho Mtakatifu au kuenenda kwa kuongozwa na Roho Mtakatifu. Maana sio kujazwa tu, ukishajazwa basi maana itabidi uenende kwa kuongozwa na Roho Mtakatifu, au utumie vipawa na karama za Roho Mtakatifu ili uweze kuyadhihirisha yale mambo ambayo Mungu ameyafanya ndani yako. Nitatumia Ezekiel sura ya 37. Tutatumia kusoma Ezekiel sura ya 37 kuanzia mstari wa kwanza. Katika Ezekiel sura ya 37 kuna habari ambapo Bwana Mungu anakutana na Ezekiel na kumwambia jambo ambalo ni halikuwa jambo la kibinadamu kabisa. Yaani Bwana Mungu alikuwa anamweleza Ezekiel kufanya kitu ambacho hakiwezekani kwa jinsi ya kimwili, kwa jinsi ya mwili, kwa jinsi ya mifumo ya kidunia hakiwezekani. Nitaanza mstari wa kwanza, nasema mkono wa Bwana ulikuwa juu yangu, naye akanichukua nje katika roho ya Bwana, akaniweka chini katikati ya bonde, nalo limejaa mifupa. Akanipitisha karibu nayo pande zote. Tazama, palikuwa na mifupa mingi katika ule uwanda, nayo tazama, ilikuwa mikavu sana. Nieleze kidogo hapa. Bwana Mungu alihakikisha kwamba Ezekiel anaiona mifupa yote na ilikuwa ni mingi sana. Na pili, anajua ya kwamba mifupa ile ilikuwa mikavu sana, yaani haina kabisa uzima ndani yake. Ilikuwa ni lifeless, hakuna uzima ndani yake, hakuna tumaini ndani yake, hakuna umbele, future, hakuna future ndani yake. Akaniambia, mwanadamu, je, mifupa hii yaweza kuishi? Nami nikajibu, e Bwana Mungu, wajua wewe. Bwana Mungu alimuuliza swali ambalo Ezekiel anavyojibu anaonyesha kwamba kwa kutumia rasilimali zake zote za kimwili, kwa kutumia ufahamu wake wote, kwa kutumia uzoefu wake wote, kwa kutumia kumbukumbu zake zote, yaani hata kujibu hawezi. Hakuna rasilimali za kimwili zinazoweza kuifanya mifupa ile mikavu sana iweze kuishi. Hakuna. Tunaunganisha mambo mawili hapa. Tunaunganisha kubadilisha mtazamo wako, maana uanze kuwa na mtazamo wa Mungu, lakini pia ili uweze kuwa na mtazamo wa Mungu kwenye maisha yako ni lazima uwe umejazwa na Roho Mtakatifu siku zote. Na siku zote nimefundisha kwa Kwa msisitizo sana kuhusiana na kujazwa kwa Roho Mtakatifu kwamba yani hakuna mbadala wa maisha ya mtu aliyeokoka kuliko, yani mbadala wa maisha ya Roho, wa Roho Mtakatifu kwa maisha ya mtu aliyeokoka. Hakuna, sio tu kubatizwa na Roho bali kujazwa na Roho wakati wote. Tuendelee. Mstari wa 4 anasema, akaniambia tena, toa unabii juu ya mifupa hii, uiambie, enyi mifupa mikavu, lisikie neno la Bwana. Umeona, Bwana Mungu anaongea lugha ya kimbingu, yani lugha ya mbinguni. Vile tulivyokwisha kujifunza kwamba Mungu hakumwambia omba, niombe mimi ili mifupa hii iweze kuishi. Wewe iambie hii mifupa, uiambie enyi mifupa mikavu. Ongea na mifupa, ongea na biashara, ongea na shule, ongea na masomo, ongea na mifugo yako, ongea na kazi yako, ongea na watoto, au usiongee nao, yani kuongea nao wakakujibu. Wewe waongeleshe. Toa unabii juu yao. Toa unabii juu ya hali ya hewa. Toa unabii juu ya nchi. Toa unabii juu ya kijiji unachoishi. Toa unabii juu ya mazingira ya makazi yako. Toa unabii juu ya vile vitu vinavyokuzunguka, vile ulivyomilikishwa. Kuna vitu umemilikishwa, una shamba, una nyumba, una magari na kadhalika. Tamka neno juu ya hivyo. Huo ndio mtazamo wa Mungu. Toa unabii. Akasema toa unabii. Bwana Mungu akamwambia mifupa hii maneno haya, tazama, ngoja nimeruka hapa. Anasema akaniambia tena, toa unabii juu ya mifupa hii, uiambie enyi mifupa, zungumza na mifupa, lisikie lile neno la Bwana. Neno la Bwana. Bwana Mungu asema, aiambia mifupa hii maneno haya, tazama, nitatia pumzi ndani yenu, nanyi mtaishi. Nami nitatia mishipa juu yenu, nami nitaleta nyama iwe juu yenu, na kuwafunika ngozi, na kutia pumzi ndani yenu, nanyi mtaishi, nanyi mtajua ya kuwa mimi ndimi Bwana. Basi nikatoa unabii kama nilivyoamriwa. Hata nilipokuwa nikitoa unabii, palikuwa na mshindo mkuu, na tazama, tetemeko la nchi, na ile mifupa ikasogeleana, mifupa kwa mifupa, na mfupa kwa mfupa mwenzie. Nikatazama, kumbe kulikuwa na mishipa juu yake, nyama ikatokea juu yake, ngozi ikaifunika juu yake, lakini haikuwemo pumzi ndani yake. Ndipo akanambia, tabiri, uitabirie upepo, utabirie upepo mwanadamu, ukauambie upepo, Bwana Mungu asema hivi, njoo kutoka pande za pepo nne, e pumzi, ukawapuzie hawa waliouawa wapate kuishi. Basi nikatabiri kama alivyoniamuru, pumzi ikawaingia, wakaishi, wakasimama kwa miguu yao, jeshi kubwa mno. Kisha akaniambia, mwanadamu, mifupa hii ni nyumba yake ya Israeli. Okay. Kwa hiyo kifungu hiki tulichokisoma kinaonyesha kwanza kabisa mtazamo wa Mungu dhidi ya mtazamo wa Ezekiel. Ezekiel aliishiwa kabisa. Hakuna rasilimali za mwilini zitakazo kuwezesha kuyaishi maisha ya ushindi hapa duniani. Hakuna. Tafuta wewe uone kama zipo. Hazipo. Utashindwa tu. Utaishi maisha ambayo ni kidogo sana cha matarajio ya Mungu. Yaani ni maisha ya juu juu tu, maisha ya majirani zako ambao hawana Mungu, ndio maisha utakayoyaishi. Lakini kitu kingine tunachojifunza hapa, mtazamo wa Mungu ulivyo. Yaani Mungu yuko tofauti kabisa, mbali kabisa na wanadamu. Hashikiliwi na madhaifu ya wanadamu, hazuiliwi, hashindwi, Anamiliki, anatawala. Ni Mungu atoaye uzima, ni Mungu wa uzima. Mungu hakuwaua hawa watu ingawa ni maono, Mungu alimpa maono, sio haikuwa kweli mifupa ile watu wakasimama. Hii ilikuwa ni maono, ni lugha ya picha ambayo Mungu alikuwa anampa Ezekiel ili kuthibitisha jambo katika moyo wake. Lakini haionyeshi hapa kama Mungu akiwaua hawa watu, inaonyesha kwamba Mungu alikuwa anafanya nini? Anawapa uzima hawa watu. Ndio malalamiko ya Mungu wakati wote. Watu walikuwa wanaukataa uzima, lakini yeye anazidi kuwasisitizia wapate uzima. Pale walipofanya mambo ambayo yalihatarisha ule uzima wao kabisa kabisa, ikabidi awaondoe, maana uzima haukuwa wa kwao tu, uzima wa ulimwengu mzima ulikuwa hatarini, ndio akawaangamiza. Lakini ilikuwa ni hukumu, sio mapenzi yake kufanya hivyo, sio asili yake kufanya hivyo, sio asili yake kuleta gharika, sio asili yake kushusha moto na kuangamiza watu. Lakini pale hukumu inapohitajika dhidi ya uovu, ndipo Mungu alipofanya maangamizi ya namna hiyo. Lakini mara zote hulituma neno lake na kuwaondoa watu kutoka katika maangamizi yao. Hicho ni kitu kingine tunachojifunza. Kitu kingine tunajifunza kwamba Mungu anaweza, yani anaoweza, anaweza kufanya mambo, anaweza kuamuru, anatiisha upepo, anatiisha. Oh, haleluya, anatiisha upepo. Umesikia alivyouita ule upepo, njoo kutoka pande zote nne za dunia. Uwezo huu wa kutiisha upepo ulikuwepo ndani ya Adam kabla hajatenda kosa. Yesu alipokuja hapa duniani aliuonyesha uwezo huo. Ukisoma kuna habari mahali fulani ambapo Yesu alikuwa kwenye mtumbwi. Ule mtumbwi ulikuwa umeshambuliwa na tufani kwenye mto, kwenye bahari. Wakati wanafunzi wa Yesu na Yesu akivuka kutoka upande mmoja wa bahari na kwenda upande mwingine, ile bahari iliwasumbua. Sehemu ambayo ilitakiwa kuvuka kwa muda masaa mawili walihangaika nayo mpaka saa 6 za usiku. Yesu amelala usingizi vizuri kabisa, pamoja na kulowana na maji yalikuwa yanaingia kwenye ule mtumbwi. Lakini walipomwambia Bwana Yesu akainuka, akaukemea upepo, akautiisha upepo, akayatiisha maji, akauvusha ule mtumbwi kufumba na kufumbua, ukatokezea upande wa pili wa nchi. Inaonyesha utiisho aliokuwa nao Bwana Yesu, ambao ndio utiisho alio nao Mungu, ambao ndio utiisho ulio nao wewe, unao ndani yako. Ufanyie mazoezi, uzoee. Kufanyia mazoezi maana yake ni kuzoea utiisho huo, kutarajia kwamba utiisho huo utaonekana, lakini ili uweze kuonekana sasa utiisho huo kwenye maisha yako, ili uweze kuyaishi maisha ya Mungu hapa duniani, ili uweze kuwa na mtazamo wa Mungu hapa duniani, ni lazima ujazwe na Roho Mtakatifu. Namna ya kuzoesha akili yako, kujenga mazoea ya kuwa na mtazamo wa Mungu, ya kuyawaza mawazo ya Mungu, ya kuyatamka mambo ya Mungu. Namna ya kujizoesha kufanya hivyo ni kwa kukiri. Hapo unaona Bwana Mungu mwenyewe anamwambia mwanadamu, tamka mwanadamu, tabiri mwanadamu, toa unabii mwanadamu, kiri. Alikuwa anamsisitizia huyu Bwana Ezekiel kufanya mambo ya Mungu, kuwa na mtazamo wa Mungu, kuwa na mtazamo wa Mungu. Ndivyo hivyo na sisi tunavyotakiwa kuwa. Sasa kwa habari ya kujazwa na Roho Mtakatifu, kama nilivyotoa kwenye mfano ule pale mwanzoni kwamba katika mwili Ezekiel alikuwa tepe tepe kabisa, yaani mwili ni dhaifu kabisa, hauna rasilimali, hauna asili ya ustawi, hakuna ustawi katika mwili. Asili ya mwili ni asili iliyoharibika, ni waharibifu, ni waharibifu kabisa. Na wewe unaishi kwenye huo mwili wa udongo, ni mwili wa udongo, ni chombo cha udongo, lakini haijuzu uishi katika huu mwili. Huwezi kutoka sasa hivi kwenye huu mwili alafu kaendelea kuishi hapa duniani. Lazima uutumie huu mwili, pamoja na kutokuwa na tumaini kabisa katika huu mwili, lakini yupo anayeweza kuuhuisha mwili huu ulio katika hali ya uharibifu. Yupo anayeweza kuuhuisha mwili huu ulio katika hali ya kuharibika ukawa na uzima, ukauonyesha, ukaudhihirisha uzima wa Mungu ambaye ni nani? Ni Roho Mtakatifu. Ngoja nikufungulia hapa kwenye Warumi sura ya 8 ili uweze kuona kidogo hapa kile kitu ambacho ninakisema. Warumi sura ya 8. Warumi sura ya 8. Kuna sehemu anasema yeye atauhuisha mwili wako ulio katika hali ya uharibifu ili uweze kuwa na uzima. Ngoja nijaribu kusoma mstari wa 11. Anasema, lakini ikiwa roho yake yeye aliyemfufua Yesu katika wafu anakaa ndani yenu, yeye aliyemfufua Kristo Yesu katika wafu ataihuisha na miili yenu iliyo katika hali ya kufa kwa Roho wake anayekaa ndani yenu. Kwa hiyo pamoja na kukosa tumaini kuliko katika mwili, pamoja na mwili kuwa hauna tumaini, Roho Mtakatifu anaweza kuuhuisha huu mwili ulio katika hali ya kufa uweze kuonyesha dalili za uzima, uweze kutumika na Mungu hapa duniani, uweze kutumika kuishi hapa duniani, uweze kutumika kudhihirisha ustawi wa Mungu hapa duniani. Huu mwili ulio katika hali ya kuharibika utastawi sasa, utastawi pale ambapo umejazwa na Roho Mtakatifu na pale ambapo umehuishwa na Roho Mtakatifu. Na Roho Mtakatifu ni udhihirisho wa Mungu katika hali ya mwili. I mean, okay. Roho Mtakatifu ni udhihirisho wa Mungu katika roho, sio katika hali ya mwili, ni katika roho lakini kwa mwili. Yaani Mungu amejidhihirisha katika roho ili aweze kushirikiana, kusaidia mwili, kuuwezesha mwili. Mungu anajidhihirisha katika roho. Mungu amejidhihirisha katika roho vile vile, lakini aweze kuendana, kuusaidia huu mwili, aweze kuonekana katika mwili wangu huu. Ngumu hiyo kidogo, eh? Anaonekanaje katika mwili wangu? Anaonekana kwa matendo makuu ambayo yanatokana na huu mwili, ishara na maajabu, uponyaji, uzima tu wa mwili, afya ya mwili, amani ya mwili, ushindi wa mwili, vile vipawa, zile karama, kupambanua roho, hivyo vyote vinatokea kwenye mwili wangu. Kunena kwa lugha mpya kunatokea kwenye mwili wangu. Kufasiri lugha kunatokea kwenye mwili wangu. Neno la maarifa, neno la hekima, matendo yote yale makuu, hekima ya Mungu iliyojaa tele, haleluya, inatokea katika mwili wangu, inatokea katika mwili wangu. Huo ndio udhihirisho wa Roho Mtakatifu katika mwili.
Maisha ya mwanadamu aliye, yani mtu aliye katika mwili aliyeokoka, hayawezekani isipokuwa kwa Roho Mtakatifu. Wakati ule Yesu alipoondoka, Yesu aliondoka hapa duniani, alipopaa mbinguni, kulikuwa na kipindi cha siku 10 kabla Roho Mtakatifu hajaja. Kwa kulikuwa na gap hapa katikati. Wale wanafunzi wa Yesu walikuwa wamejificha kwenye ghorofa moja pale Yerusalemu wakiwaogopa Wayahudi. Unaweza kusoma hiyo katika Matendo ya Mitume sura ya kwanza pale. Walikuwa wamejificha kule, wamekaa ghorofani kule, hawathubutu kutoka, hawathubutu kwenda hekaluni. Kwa nini? Wana hofu kubwa, Bwana wao ameuawa. Bwana wao ameuawa, lakini walijua kwamba amefufuka sasa, maana walishakaa naye siku 40. Amefufuka. Walimuona, lakini walikuwa na kihoro ndani yao. Hawathubutu kwenda kuhubiri, hawathubutu kwenda kumshuhudia huyu Bwana. Kwa nini? Kwa sababu walikuwa hawajajazwa na Roho Mtakatifu. Walikuwa hawajazwa na Roho Mtakatifu. Walikuwa wapo katika mwili tu, walikuwa wameokoka, wana roho ya Kristo ndani yao, lakini katika miili yao, juu yao, hawakuwa wamejazwa na Roho Mtakatifu. Hawakuwa wamejazwa na Roho Mtakatifu. Na Yesu mwenyewe alipokuwa anaondoka, aliwaagiza kwamba msiende mpaka mtakapopokea nguvu, mpaka mtakapojazwa na Roho Mtakatifu, mpaka Roho Mtakatifu atakapoajilia juu yenu, ndipo muondoke kwenda kule Yerusalemu ambako au muende mkafanya ile kazi ambayo mimi nitawaagiza kuifanya. Kwa hiyo aliwazuia wasitoke, pamoja na kukaa nao miaka 3. Tunaona jinsi ambavyo Mtume Petro kwa mfano alivyokuwa na kihoro pale Yesu alipokamatwa mpaka akamkana mara 3. Tunaona kwamba wanafunzi wake wote wengine walikimbia, naye aliwaambia kwamba nyinyi wote mtanikimbia. Kwa sababu gani? Kwa sababu mwili tu, kwa jinsi ya mwili, mwili tu ulivyo kwa jinsi yake hauna uwezo wa ustawi, hauna ustawi, hauna ujasiri, hauna uwezo wa kukabiliana na ulimwengu huu. Mwili uko nyanga nyanga, yani umeharibiwa kabisa kabisa kabisa, nyanga nyanga. Hakuna chochote cha mwilini kinachoweza kukusaidia wewe kukabiliana na maisha ya kimwili. Wapo watu ambao wameishi maisha yao yote, wameishi miaka kadhaa, hawana Roho Mtakatifu, hawana ujazo wa Roho Mtakatifu, hawajabatizwa na Roho Mtakatifu, hawajaokoka kabisa. Wewe unasemaje kwamba mwili hauwezi kukabiliana na maisha ya dunia? Nasema hivi kwa sababu hawa watu ambao hawajawahi kujazwa na Roho Mtakatifu, hawajawahi kuokoka, yani wamefanikiwa maisha yao, lakini mafanikio yao ni kiwango cha mafanikio ya kidunia tu. Wengine labda walikwisha okoka, waliokoka lakini hawakujazwa Roho Mtakatifu. Walikutana na shida zote za dunia na zikawashinda. Walikuwa ni watu walioshindwa kama vile mtu mwingine yoyote alivyoshindwa. Lakini mtu aliyejazwa na Roho Mtakatifu lazima ataacha alama hapa duniani. Haki ya Mungu tena. Na nakwambia mpaka leo hii wako watu wachache sana waliojazwa na Roho Mtakatifu wenye kuacha alama hapa duniani. Alama vipi? Yani ambao watakumbukwa ni wachache sana. Kwa nini? Kwa sababu yamkini hawajui kilicho walicho nacho, hawajui thamani ya Roho Mtakatifu aliye naye, hawajui Ni wakazi gani wa Roho Mtakatifu. Hawajui jinsi ya engage, kumtumia Roho Mtakatifu katika maisha yao ya kila siku, katika kila jambo wanalokabiliana nalo. Hawajui. Hivyo wanaendelea tu, maisha yanaenda. Yaani ni kwamba wana Roho Mtakatifu, yaani hawamtumii Roho Mtakatifu na maisha yao yanaenda. Yaani siku zinaenda, yaani wameshazoea, yaani hawahitaji nguvu ya Roho Mtakatifu. Ngoja nikusomea hapa kwenye Matendo ya Mitume. Nachelea kusoma, ni habari ndefu kweli kweli hapa. Sasa ngoja nisome tu Matendo ya Mitume 1 mstari wa 8. Anasema, lakini mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi. Mtakapopokea hii nguvu, mtapokea hii nguvu atakapoajilia huyo Roho Mtakatifu. Mtakapopokea hii nguvu, ndipo mtakapokuwa mashahidi wangu, ndipo mtakapoweza kwenda kufanya kitu tofauti na vitu vya kimwili, vitu vya kawaida. Ndipo mtakapodhihirisha kutokuwa kwenu watu wa kawaida, watu wa jinsi ya mwili tu. Ukiwa haujapokea Roho Mtakatifu, haujabatizwa kwa Roho Mtakatifu, au hata kama umebatizwa kwa Roho Mtakatifu lakini haujajazwa Roho Mtakatifu, utaishi maisha ya kawaida na utafanya mambo ambayo watu wa kawaida tu wanayafanya. Utakuwa na tabia za watu wa kawaida na utakuwa na matokeo ya kawaida, kwa sababu wewe ni mtu wa kawaida tu. Ukipokea, nimetaja vitu vitatu, ni kama hatua. Yaani kupokea Roho Mtakatifu ndio huko kubatizwa kwa Roho Mtakatifu. Ukishabatizwa kwa Roho Mtakatifu, unatakiwa kuendelea kujazwa Roho Mtakatifu, kuendelea kuwa na ujazo wa Roho Mtakatifu wakati wote. Maana mitume wa Yesu walijazwa na Roho Mtakatifu walipompokea. Ukisoma katika Matendo ya Mitume sura ya 2, kweli walijazwa na Roho Mtakatifu. Kwani kuangalizie mstari wa 4, anasema Matendo ya Mitume 4:2-4, anasema wote wakajazwa Roho Mtakatifu wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia kutamka. Wote walijazwa na Roho Mtakatifu. Sura ya 2 hapo. Wakaendelea, wakakutana na changamoto. Baada ya kujazwa na Roho Mtakatifu wakaanza kufanya mambo ya Mungu. Wakaanza kutoka kwenye lile gorofa waliokuwa wamejificha. Wakaanza kuwa na ujasiri wa kupambana na makuhani na wakuu wa watu. Wakaanza kufanya miujiza, ishara, maajabu na matendo makuu. Inanikumbusha hapa mtu wa kwanza. Anyway, sasa siwezi kusema mtu wa kwanza kwa sababu kuna wengine ambao walijazwa na Roho Mtakatifu huko nyuma, lakini mtu wa kwanza kujazwa na Roho Mtakatifu akiwa tumboni mwa mamake ni Yohana Mbatizaji. Yeye alijazwa na Roho Mtakatifu akiwa tumboni mwa mama yake. Kabla hajazaliwa kimwili alishajazwa na Roho Mtakatifu kule tumboni mwa mama yake. Lakini tunaona Yohana alivyotoka, alivyozaliwa, akakaa miaka yake yote aliyoishi hapa duniani, akafanya kazi yake, akawekwa jela. Alivyowekwa jela pale, hakuwa na kipawa cha kunena kwa lugha mpya. Ina maana hakuwa na ujazo wa Roho Mtakatifu. Alibatizwa na Roho Mtakatifu akiwa tumboni mwa mamake, lakini ujazo ule kwenye mwili wake ulipungua siku zile yuko gerezani. Akaanza kuambatana, kuyafuatisha mambo ya ulimwengu huu. Akasahau kabisa kwamba yeye ndio aliyemleta Kristo duniani kwa unabii wake. Akasahau kwamba yeye ndio aliyemtambulisha Kristo duniani kwa kumbatiza. Akasahau kila kitu. Kwa nini? Alikuwa amepungukiwa, hajajazwa tena na Roho Mtakatifu. Amebatizwa na Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu yuko juu yake, lakini hajajazwa Roho Mtakatifu. Hapo ni pagumu najua, lakini ni pazuri sana kwako kutafakari zaidi tofauti kati ya kubatizwa na kujazwa. Yaani mtu anaweza akaokoka leo, akabatizwa kwa Roho Mtakatifu, akanena kwa lugha mpya, akafanya vitu vya ajabu pale, akapiga kelele au akawa na furaha, machozi yanamtoka. Lakini akikaa labda miezi mitatu, minne, mitano mbele huko, mambo ya maisha yakarudi. Yaani akarudi kupambana kwenye maisha huko, anapambana na mkate, anapambana, ibilisi anapambana naye, anashindana naye kweli kweli. Yule mtu akapoteza yani kumbukumbu kwamba alishajazwa na Roho Mtakatifu, kwamba anaweza kumtumia Roho Mtakatifu kupambana na hivyo vitu vinavyoshindana naye. Akarudi kwenye kutumia rasilimali za mwili mpaka akachoka sana, akakata tamaa, mpaka akakata tamaa. Ndio ilivyo kawaida. Unakutana naye huyu mtu miezi mitatu, minne, mitano baadaye ni mkavu kabisa. Yaani hakumbuki hata kama alishawahi kujazwa na Roho Mtakatifu. Hakumbuki. Kuna mifano mingi sana ambayo ninayo na sipendi kuisema hapa. Ni binafsi, sio binafsi kwangu mimi, yani ni binafsi kwa watu ninaowajua. Kwa hiyo nitaongea labda kwa ujumla jumla tu. Mtu alijazwa na Roho Mtakatifu kuna mmoja alikuwa ananisimulia anasema, nikajiona kama yani ni msafi kweli kweli, yani nikajiona kama kila kitu kingine ni kichafu. Alipata ufunuo wa Mungu pale, wa utakatifu wa Mungu pale, lakini akasahau, hakuutunza ule ufunuo, hakuukumbuka kila siku. Ukiweza andika chini tarehe, isome kila siku, jaribu kurejea kwenye ile kumbukumbu ya ule ujazo kila siku, jaribu kurejea hapo, jaribu kurejea kwenye lile bubujiko. Jinsi unavyorejea unaweza kukuta unaendelea kuiweka ile kumbukumbu miaka nenda miaka rudi, na unaendelea kujazwa na Roho Mtakatifu, kwa sababu nitakueleza ni kitu gani ambacho kitakusaidia uendelee kujazwa na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo hawa mitume waliojazwa na Roho Mtakatifu hapa, kesho yake wakaenda, sura ya 3 ikaonekana kwamba wakaenda hekaluni, walikuwa wameshatoka, wakaenda hekaluni wakamponya mtu kule. Walivyomponya mtu ambaye alikuwa amezaliwa kiwete kabisa, shetani akafungulia kuzimu yake yote kupambana nao tena. Wale wakuu wa watu wale wakawakamata, wakawauliza, mmetumia nguvu gani? Mmetumia uweza gani kufanya haya mlioyafanya? Walivyosikia kwamba Bwana tumemtumia Yesu, tumemtumia Roho Mtakatifu, wale makuhani wakasema, kwa nyinyi mnataka kutupatia hukumu kwa kufa kwake huyo Yesu. Sasa wakawaamuru kwamba kuanzia sasa marufuku kuhubiri katika jina hili, maana mmeijaza Yerusalemu jina hili na hukumu. Jamaa wakasema, bwana, kama ni sahihi kuwasikiliza nyinyi au kumsikiza Mungu na kumtii Mungu au kuwatii nyinyi, nyinyi amueni tu, sisi hatuwezi kuwasikiliza, kuacha kumtii Mungu. Wakawaamuru msifundishe tena kwa jina hili, wakawaachia. Kwa hiyo hapo of course jamaa waliingiwa na hofu. Waliingia na hofu. Waliingiwa na hofu. Ukisoma nafikiri ni sura ya 4. Walipoachiliwa wakarudi kwa ndugu zao. Nafikiri walilala sehemu, wakarudi kwa ndugu zao kwenye lile gorofa walikuwa wakijificha. Walivyorudi kwa ndugu zao kule, wakawaambia kilichowatokea, Wakawaambia na yale mambo ambayo waliamriwa na makuhani na wakuu wa watu. Walivyoongea mambo hayo, wakaenda katika, ngoja nikusomeni Matendo ya Mitume sura ya 4 mstari wa 23, nianzie pale. Hata walipofunguliwa wakaenda kwa watu wao, wakawapasha habari ya mambo yote walioambiwa na wakuu wa makuhani na wazee. Nao waliposikia wakampazia Mungu sauti zao kwa moyo mmoja, wakisema, Mola, wewe ndiye Mungu, ndiwe uliyefanya mbingu na nchi na bahari na vitu vyote vilivyomo, nawe ulinena kwa Roho Mtakatifu kwa kinywa cha baba yetu Daudi mtumishi wako. Mbona mataifa wamefanya ghasia na makabila wametafakari ubatili? Wafalme wa dunia wamejipanga na wakuu wamefanya shauri pamoja juu ya Bwana na juu ya Kristo wake. Maana ni kweli Herode na Pontio Pilato pamoja na mataifa na watu wa Israeli walikusanyika katika mji huu juu ya mtumishi wako mtakatifu Yesu uliyemtia mafuta, ili wafanye yote ambayo mkono wako na mashauri yako yamekusudia tangu zamani yatokee. Basi sasa Bwana, yaangalie matisho yao. Walitishika, waliogopa, walikuwa na hofu. Yale matisho yale yalipoingia kwenye mioyo yao, yaani ndio walikuwa wamejazwa na Roho Mtakatifu, wamebatizwa Roho Mtakatifu jana, lakini vile vitisho vile vikaingia kwenye mioyo yao. Naendelea mstari wa 29 sehemu ya pili. Ukawajalie watumwa wako kunena neno lako kwa ujasiri wote, ukinyosha mkono wako kuponya, ishara na maajabu vifanyike kwa jina la mtumishi wako mtakatifu Yesu. Angalia hayo maombi yao sasa. Mstari wa 31 anasema, hata walipokwisha kumuomba Mungu, mahali pale walipokusanyika pakatikiswa, wote wakajaa Roho Mtakatifu, wakanena neno la Mungu kwa ujasiri. Si walijaa Roho Mtakatifu sura ya pili, wamejaa tena sura ya 4. Ina maana hapa katikati walipungua. Nini vinavyopunguza ujazo wa Roho Mtakatifu? Vitu gani ambavyo vinasababisha mtu awe mtupu au apungue? Wengine wanapungua, wengine wanakuwa watupu kabisa. Vitisho vya watu. Sasa vitisho vinabeba mambo mengi. Unatishwa na maisha, unatishwa na kodi ya nyumba, unatishwa na ada za watoto, unatishwa na ukosefu wa kazi, unatishwa na kazini kwako, unatishwa na ugumu wa maisha, unatishwa na vitu vya bei zimepanda, unatishwa na mambo mengi katika maisha yanakuja kama lijitu la kukutisha kwamba huwezi wewe kufanya chochote, Mungu hawezi kukusaidia. Tuone sasa, si unajifanya umeokoka, hutafanikiwa, hutostawi. Yaani tutahakikisha kwamba kila unachofanya kinakufa. Ndio vitisho hivyo ambavyo ulimwengu unavileta kwako na yule adui anavichochea kwako. Kwa nini? Kwa sababu umejiunga na Mungu. Ibilisi atapingana na ustawi wako, atakuletea vyote anavyoweza kukuletea ili ushindwe, ili kusiwepo na ushahidi wa ushindi wa Mungu katika maisha yako. Lakini hatujaona tena, yaani baada ya hii sura ya 4 hapo hutakutana tena na mitume wakimuomba Mungu awajaze tena Roho Mtakatifu. Baada ya kujazwa hapa wakasonga mbele, maana walichokiomba wanasema onyesha ishara, maajabu, matendo makuu, uponyaji, wadhihirishie hawa watu kwa mambo hayo. Hayo ndiyo mambo, ndiyo majibu ya maombi yetu. Hayo ndiyo mambo ambayo tunataka yatokee ili kupambana na matisho yao. Wanatutisha, wewe dhihirisha kwamba upo kwa kufanya ishara na maajabu, kwa kuleta hekima kuu ya kutamka neno lako kwa ujasiri. Jidhihirishe kwa hivyo Baba. Hawakuomba haya matisho yaondoke, hawakuomba changamoto ziishe, maana ziliendelea. Baada ya hapa wengine Yakobo aliuawa, Petro akakamatwa, wakataka kumuua, Stefano akauawa, lakini walikuwa wote wamejazwa na Roho Mtakatifu. Walikuwa wamejazwa na Roho Mtakatifu. Mungu wangu. Hebu nirudi nyuma tena hapa, maana katika sura ya 3 pale. Ngoja nikusomea hapa. Sura ya 3 hapa, Petro na Yohana wamemponya yule kiwete. Alafu okay, natafuta sehemu ambapo walikuwa wamekamatwa tu. Walipokuwa wamekamatwa ni sura ya 4 sasa. Mstari wa kwanza sura ya 4 anasema hata Matendo ya Mitume 4:1 anasema hata walipokuwa wakisema na watu, wale makuhani na akida wa hekalu na makusanyiko wakawatokea wakawaibukia wakifadhaika sana, kwa sababu wanafundisha watu na kuhubiri katika Yesu ufufuo wa wafu. Wakawakamata wakawaweka gerezani hata asubuhi, kwa kuwa imekwisha kuwa jioni. Kwa hiyo walilazwa gerezani hao jamaa. Kwa nini? Kwa sababu ya Yesu. Umeona? Nataka kuona walipokuwa wanawapiga biti hapa. Alafu Petro mstari wa 8 anasema ndipo Petro akijaa Roho Mtakatifu. Yaani aka kakipengele kanahitaji heshima, kanahitaji tunyamaze kwa dakika moja ili tuweze kukatafakari vizuri. Ndipo Petro akijaa Roho Mtakatifu akawaambia, enyi wakubwa wa watu na wazee wa Israeli. Alijaa Roho Mtakatifu Petro. Ujasiri aliokuwa nao kuongea na watu ambao wanaweza kufumba na kufumbua wakamaliza, aliutoa kutokana na kujaa Roho Mtakatifu. Baada ya hapo tunamuona Stefano alipokuwa akipigwa mawe pale akiwa amejawa na Roho Mtakatifu. Petro ameonyeshwa mara nyingi sana akiwa amejazwa na Roho Mtakatifu, akisimama kwa ujasiri dhidi ya changamoto walizokuwa wakikutana nazo. Stefano wakati anapigwa mawe, ukisoma sura kuanzia sura ya 7, ya 8, ya 9, alianza kushindana na wale watu na hawakumshinda kwa sababu alikuwa akiongea huku amejawa na Roho Mtakatifu. Sasa nakupa tu mifano ya kujazwa na Roho Mtakatifu, lakini lengo haswa manake hapa sio tu mifano, nakupa mifano ya watu walivyodhihirisha vipawa, walivyoudhihirisha ustawi wa Mungu kutokana na kujazwa kwao na Roho Mtakatifu, ili baadaye nikwambie sasa katika maisha yako ya kila siku unawezaje kuwa umejawa na Roho Mtakatifu wakati wote. Unawezaje kuwa umejazwa na Roho Mtakatifu wakati wote? Lakini jambo la kwanza ujue kwamba ni lazima ujazwe na Roho Mtakatifu. Nikuonyeshe kwenye Waefeso sura ya 5 mstari wa 18 pale. Ni lazima ujazwe na Roho Mtakatifu ili uweze kushinda ulimwengu. Waefeso 5:18 nasema tena, msilewe kwa mvinyo ambamo mna ufisadi, bali mjazwe Roho. Sasa hivi wapendwa wengi wanafundisha injili ya neema, wanasema hii ndio injili ya neema. Unaweza tu kunywa pombe, unaweza kulewa pombe, unaweza kulewa mvinyo tu. Yesu hana shida na mtu anaelewa mvinyo. Ni kweli hana shida na mtu anaelewa mvinyo, lakini Ukilewa mvinyo, kuna nini humo kwenye mvinyo? Ni uchaguzi wako mwenyewe, ni maamuzi yako. Kwenye mvinyo mna nini? Mna ufisadi. Wewe unataka ufisadi? Yesu amekutoa katika ufisadi, bado unachagua kurudi kwenye ufisadi. Anasema bali mjazwe na Roho. Kuna mbadala wa ufisadi, kuna Roho Mtakatifu. Kwa nini usichague kujazwa na Roho Mtakatifu, unachagua ufisadi? Wapendwa wengi wanachagua ufisadi kwa sababu ni okay tu, yani ukijazwa, ukilewa na mvinyo, Yesu hana shida na wewe. Lakini Yesu hawezi kukutumia wewe uliyelewa na mvinyo. Hana shida na wewe, lakini huna faida yoyote ukiwa wewe ni mtu wa kulewa na mvinyo, ukiwa wewe ni mtu mwenye mazoea na mvinyo. By the way, katika sheria ile ya kuingia madhabahuni patakatifu pa patakatifu, makuhani hawakuruhusiwa kabisa kuwa wanakunywa mvinyo. Bwana aliwaambia, nyinyi hamruhusiwi kabisa kunywa mvinyo, msinywe mvinyo, kwa sababu kuna zaidi ya mvinyo. Kuna Roho Mtakatifu ambaye mnaye nyinyi, huyo ni zaidi ya mvinyo na hashirikiane na mvinyo. Kwa hiyo mjazwe na Roho Mtakatifu, msijazwe na mvinyo, ili uweze kudhihirisha vipawa vingine vyote vya Mungu. Ni lazima ujazwe. Unajazwaje? Unajazwaje wakati wote? Unajazwa kwa kutumia kipawa kimoja kinaitwa kunena kwa lugha mpya. Ni kunena kwa lugha mpya. Kunena kwa lugha mpya ni ufunguo wa wewe kuweza kutembea na vipawa vingine vyote. Yaani ni ufunguo au ni ishara au ni tendo la kimwili ambalo lina uhusiano wa moja kwa moja na Roho na Mungu, yaani na Roho. Ndio tendo pekee la kimwili lenye uhusiano wa moja kwa moja. Sio pekee, labda ni tendo moja la kimwili ambalo linaonekana kimwili, namaanisha, kwa sababu imani si haionekani. Lakini mtu akinena kwa lugha, yani anatumia viungo vya mwili, anatumia ile milango mitano ya fahamu, anatumia kuzungumza, anatumia sauti, anatumia kitu cha kimwili kujiunganisha moja kwa moja na Mungu. Kwa hiyo hiki kipawa cha kunena kwa lugha na kufasiri ile lugha, unanena kwa lugha na kufasiri, ndicho chenye kufungulia vipawa vyote vingine. Neno la maarifa, neno la hekima, kupambanua roho, unabii, uponyaji wa kimiujiza, ishara na maajabu, hekima ya Mungu inabubujika, halafu imani au uaminifu wa Mungu. Vyote hivyo vinadhihirika zaidi pale ambapo unanena, unajenga mazoea ya kunena kwa lugha mpya kwa kuendelea, kwa mwendelezo. Na sio hiyo, ni kama inakuwa kama tabia yako ya kila siku, na kila utakapokutana na changamoto yoyote unahamia, yani jibu la kwa changamoto zile utakazokutana nazo ni kunena kwa lugha mpya. Yani una transcend, unatoka katika uwanda wa kimwili unahamia uwanda wa kiroho. Kwa hiyo kunena kwa lugha mpya ni ndio kitu cha kimwili cha pekee kinachoweza kukuhamisha kutoka katika uwanda wa kimwili na kukupeleka katika uwanda wa kiroho. Hako kaneno niko kasema hako kana stahili pia dakika moja ya heshima. Yaani unahitaji kutafakari. Kwenye Zaburi kuna neno alikuwa analisema Daudi, anasema sela. Yaani hebu tumia muda kidogo hapa, pumzika kidogo huku ukitafakari kile ulichokisikia.
Maana kina mguso mkubwa sana. Yaani kina uwezo wa kubadilisha maisha yako. Kunena kwa lugha mpya ndio ufunguo wa ujazo wa Mungu, yaani wa kujaa. Ujazo wa Mungu maana yake nini? Ujazo wa Mungu maana yake uko top, katika hekima ni juu, katika maarifa ni juu, katika ufahamu ni juu, katika unabii ni juu, katika kupambanua roho ni juu, katika zile ishara na maajabu ni juu, katika imani ni juu, katika uponyaji ni juu. Yaani kila kitu kinaweza kutokea cha Mungu. Yaani una majibu yote ya maswali ya watu kwa kumtumia Mungu. Yaani Mungu anajibu maswali yote ya watu ya ulimwengu huu kama Yesu. Sasa nirudi kwa Yesu sasa. Maana nilikuwa sijaongelea, niliongelea kujazwa kwa Roho Mtakatifu kwa Yohana Mbatizaji. Tuongelee Yesu. Yesu aliishi miaka 30 kabla hajafanya muujiza wowote, kabla hajafanya kitu chochote. Au tuongelee kabla hajafanya ishara, maajabu na miujiza, kabla hajaanza kufanya kusudi ambalo Mungu alimuitia kulifanya. Aliishi miaka 30. Hakuna kauponyaji, hakuna kakubadilisha mikate, hakumfufua yule baba yake wa kimwili ambaye nafikiri alikuwa ameshakufa akiwa na miaka 30. Maana hatuoni akitokea popote pale kwenye Biblia. Baada ya kusimamia kuzaliwa kwa Yesu na kumpeleka Misri na kumrudisha na kumtafuta akiwa na miaka 12 pale. Baada ya hapo hatusikii habari za Yusufu baba yake wa Yesu wa kimwili. Hatumsikii. Ina maana inawezekana alikufa, lakini Yesu hakumfufua. Sasa unaona eh? Ina maana kabla hajajazwa na Roho Mtakatifu Yesu hakufanya. Yesu mwenyewe Mnazareti, Mungu mwenyewe hakufanya jambo lolote katika mwili kabla hajajazwa na Roho Mtakatifu. Hapo napo nasimama nakupa dakika moja. Sela. Tuendelee. Ngoja nikuonyeshe sasa huo mstari hapo. Yaani nataka nionyeshe how critical, yani ujazo wa Roho Mtakatifu au ujazo wa Roho Mtakatifu ni mission critical. Hakuna utimilifu wa mission yoyote isipokuwa wewe umejazwa na Roho Mtakatifu. Hakuna utimilifu wa mission yoyote bila kujazwa na Roho Mtakatifu. Ngoja nikuonyeshe hapo kwenye Luka sura ya 4 mstari wa kwanza. Anasema, na Yesu hali amejaa Roho Mtakatifu alirudi kutoka Yordani akaongozwa na Roho muda wa siku 40. Kwanza nataka tu kipengele hicho. Yesu hali amefanya nini? Amejaa Roho Mtakatifu. Ina maana vyote alivyoanza kuvifanya hapa vilitokana na ukweli kwamba alikuwa amejaa Roho Mtakatifu. Hakuna chochote alichokifanya Bwana Yesu, Mungu mwenyewe kabisa, hapa duniani akiwa katika mwili ule bila kuwa amejawa na Roho Mtakatifu. Hakufanya jambo lolote la ufalme, hakufanya huduma yoyote, hakuponya, hakufanya chochote cha ufalme kabla hajajazwa na Roho Mtakatifu. Na hapa baada ya kujazwa na Roho Mtakatifu akakutana na Ibilisi, akamshinda Ibilisi. Kwa sababu gani? Amejawa na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo hata Yesu mwenyewe jamani, katika mwili hakudhihirisha utop top top wake wowote, hakudhihirisha utopu katika uponyaji. Maana ninapoongelea kujazwa, maana yake amejaa, uponyaji wote umejaa kwenye mwili. Haleluya! Hekima yote imejaa kwenye mwili, ufahamu wote umejaa kwenye mwili, Kupambanua kote kumejaa kwenye mwili. Kufasiri lugha kumejaa kwenye mwili. Maarifa yote yamejaa kwenye mwili. Upako wote umejaa kwenye mwili. Ukiendelea mstari wa 18 hapa kwenye hii Luka sura ya 4 anasema Roho wa Bwana yu juu yangu kwa kuwa amenipaka mafuta. Amejawa na mafuta na upako wote. Ni kwa sababu amejawa na ule upako wote. Kwa hiyo ili uweze kudhihirisha ule ustawi ambao Mungu ameuweka ndani yako, Roho Mtakatifu, yani huu ujazo wa Roho Mtakatifu ni mission critical. Yani ni jambo la msingi kabisa. Lakini kama we maisha yako umeishi tu bila Roho Mtakatifu na yameenda, haya, endelea. Endelea. Yani kuna watu wanabisha hili swala, wanakwambia hakuna, si mbona maisha yanaenda tu bila Roho Mtakatifu. Kanisa letu kubwa limedumu miaka maelfu ya miaka, hakuna Roho Mtakatifu. Kuna taratibu zetu tumeweka tu zinatusimamia. Wako watu wanaongea namna hiyo. Lakini kanisa lenyewe tu la hapa duniani, huu mwili wa Kristo hapa duniani, aliyeachiwa hilo kanisa ni Roho Mtakatifu. Wamemnyang'anya Roho Mtakatifu kanisa lake, wamejiweka wao ili waweze kufanya mambo yao. Haiwezekani, yani hautaweza kufanya chochote cha Mungu hapa duniani. Hautaweza hata kuishi maisha yako ya kawaida kwa ushindi hapa duniani bila Roho Mtakatifu, bila kujazwa na Roho Mtakatifu. Na nimegusia kidogo kwamba kwa wewe sasa mpendwa, sasa hivi kwa sababu unaishi maisha hapa duniani yenye changamoto nyingi, kile ambacho kitakuwezesha wewe uwe umejawa na Roho Mtakatifu wakati wote ni kunena kwa lugha mpya. Kunena kwa lugha mpya ni sawasawa na kujichaji na kuuchaji mwili. Mwili unaisha chaji, ni kama simu umeitumia imeisha chaji, unaichaji. Kwa hiyo lugha mpya ni chaja ya roho kwenye mwili wako. Unauchaji mwili wako kwa kunena kwa lugha mpya na kuomba upewe kufasiri. Kwa hiyo uwe na tabia ya kuwa unanena kwa lugha mpya kila siku. Yaani kwa mfano kila siku unanena kwa lugha mpya kwa saa zima au kwa nusu saa. Halafu wakati mwingine ukifanya mambo yako yote mengine, ukiwa unasoma unanena kwa lugha mpya, ukiwa unafanya kazi unanena kwa lugha mpya. Wakati mwingine huwezi kunena, lakini maana umefocus sana kwenye kazi, umekaza sana mkazo wako kwenye kazi, huwezi kutoa mawazo yako kwenye kazi ukaanza kunena kwa lugha mpya. Lakini ukikwama kwenye ile kazi unarudi kwenye kunena kwa lugha mpya. Labda inabidi ufanye kazi ya kimwili. Wakati unafanya kazi ya kimwili huwezi kuzungumza. Upo kwenye mkutano huwezi kunena kwa lugha mpya, unatakiwa kunena kwa maneno ya kihekima ya kibinadamu. Basi nena, lakini ukipata fursa ya kunyamaza, nena kwa lugha mpya kimya kimya ndani yako. Weka mkono mdomoni hapa, watu wasione, watu wasisikie. Nena kwa lugha mpya. Uwe kama mtu aliyechanganyikiwa. Kuchanganyikiwa huku sio kubaya, ni kuzuri. Hakuta kukupelekea wewe kuangamia, hutaangamia. Utapata maarifa, utaonekana kwamba wewe ni smart. Yaani kwa sababu utatoa jibu lako katika wakati muafaka na jibu lililokuja kwa wakati wake. Bwana Yesu alipowatuma wanafunzi wake, ile tumeiona ile kwenye Luka hii sura ya 9 na ya 10, aliwapa agizo akasema, mtakapoenda kule msijisumbue jinsi gani mtakavyojibu, mtakavyoongea, kwa sababu huyo Roho ataongea katika vinywa vyenu. Nyinyi mtafungua vinywa, maneno mtakayoyatamka yatakuwa yametoka kwa Roho Mtakatifu. Ni Roho Mtakatifu atakaowasukuma kuyaongea yale maneno. Hekima mtakayoitoa itakuwa ni hekima ambayo ulimwengu hauwezi kushindana nayo. Nataka nimalizie na hapo. Na kwenda Matendo ya Mitume tena. Na kwenda kwa ndugu yangu, ndugu Stefano pale. Kumbe inaanzia sura ya 6 pale. Stefano, Matendo ya Mitume sura ya 6 ndipo wale jamaa walipomkamata. Matendo ya Mitume sura ya 6. Ngoja nikusomee kuanzia mstari wa 8. Na Stefano akijaa neema na uwezo, hiyo neema na uwezo ni Roho Mtakatifu, alikuwa akifanya maajabu na ishara kubwa katika watu. Lakini baadhi ya watu wa sinagogi lililoitwa sinagogi la Mahuru na la Wakirene na la Waiskanderia na la wale wa Kilikia na Asia wakaondoka na kujadiliana na Stefano, lakini hawakuweza kushindana na hiyo hekima na huyo Roho aliyesema naye. Niishie tu hapo. Hawakushindana naye. Wewe ushindane na mtu, lakini wakati wote, yani wakati wote uwe connected katika roho. Yani sasa hii kunena kwa lugha sasa ndio kuwa rohoni. Kunena kwa lugha ndio kuwa rohoni. Kunena kwa lugha ndio kuwa rohoni. Utakuwa kama mtu wa ajabu, yani watu wataona, huyu jamaa wa ajabu huyu. Lakini matokeo yake hawataweza kuyapuuzia. Wakati wengine wanakuuliza swali, wewe unanena kwa lugha kimya kimya huko, maana huna uwezo wewe wa kimwili wa kujibu lile swali. Na ukiendelea hivyo kwa muda fulani, itatokea kuna wakati mwingine hutakuwa na haja ya kunena kwa lugha, kwa sababu yale majibu yatakuwa moja kwa moja yanafunguliwa. Ila haja yako ya kunena kwa lugha sasa utakuwa ukinena kila siku peke yako. Sio lazima wakati watu wanakuuliza maswali ndio unene pale. Unaweza ukanena huko ukapata majibu ya maswali utakayoulizwa baadaye kule, ukapata muonekano wa mambo yatakayotokea, ukapata habari za mambo yajayo. Sawa. Sasa ili nisiendelee sana, maana haya mambo ni mengi kweli kuhusiana na Roho Mtakatifu, kwa kweli ni mengi mno. Maana nitaongea hapa na sitafika mwisho. Kuna kitabu ambacho kingine nimeandika kinaitwa Roho Mtakatifu. Hicho kitabu yani kinaelezea mwanzo mwisho kuhusu Roho Mtakatifu. Ukikipata ukakisoma kitakuwa msaada mkubwa sana kwako katika jitihada zako za kufanya nini? Za kuishi maisha ya ushindi hapa duniani na kuudhihirisha ustawi wa Mungu hapa duniani. Pata nakala yako ya hicho kitabu. Ukipata hiyo nakala, soma kwa makini, utapata majibu ya maswali mengi sana ambayo pengine sitakuwa na muda wa kuyaeleza kwa kurudia hapa, kwa sababu tayari nilikwisha yaeleza kwenye kitabu kingine. Sina uhakika kama hicho kitabu tayari nimeshakiweka kwenye, yani nimeshafundisha kwa audio, lakini inaweza ikawa nimefundisha hapa na pale katika audios tofauti. Lakini kitabu kile ukikipata kitakupa majibu ya maswali mengi ambayo unaweza kuwa nayo katika safari yako hii ya kujifunza na kuudhihirisha ustawi wa Mungu katika maisha yako. Mungu akubariki sana, uwe na wakati mzuri. Mungu aendelee kukupendelea. Tutaendelea tena na sehemu ya 9 ya somo letu hili au ya mada yetu hii ya Injili ya ustawi.